Miongoni mwa njia hizo za kuweza kutibu maradhi haya ya ufukara au maradhi ya kuogopa ufukara au umasikini, athiqatu fi wa'di llahi wajtinabu wa'di shaitan. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe na imani thabiti, tuwe na imani madhubuti, tuwe na imani ambayo ni imara katika kuamini ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na ahadi ambayo kwamba iliyotolewa na shaitani. Faajaban, ajabu iliyoje leo, mimman yasma'u linushi al-aduwi al-mubin, kwa yule ambaye atakuwa anasikiliza nasaha au anasikiliza mawaidha ya adui ambaye aliyekuwa wazi, adui ambaye ametangaza vita kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na adui ambaye ametangaza vita kwa huyu ambaye ni mwanadamu. Wayatruku wa'da arrahmani alqa'il, na anakwenda kuiacha ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyesema, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaahidi kwa kule kutoa kwenu sadaka, anawaahidi kwa kule kutoa kwenu zaka, atakwenda kuwafutia dhambi zenu, atakwenda kuondolea zile ambazo ni dhambi mlizozifanya katika ulimwengu huu kwa kutoa kwenu sadaka. Lakini pia Allah Jalla fi ula atakwenda kuiongeza mali yenu ambayo mumeitoa kwa sababu ya kutoa sadaka au kwa sababu ya kutoa zaka. Wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo zaidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ni mjuzi kwa kila jambo ambalo linalofanywa na kiumbe chake. Hii ni Suratul Baqara aya 268. Hili ni jambo la kwanza ambalo litampelekea mwanadamu kwenda kusalimika na kitu kinachoitwa ufukara, kwenda kusalimika na jambo ambalo linaloitwa umasikini. Jambo gani? La kwenda kuamini ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ajiepushe na ahadi ambayo iliyotolewa na sheitani. Ahadi ambayo aloitoa sheitani tuliweza kuangalia katika hutuba ambayo iliyopita. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, sheitani ndiye ambaye anawaahidi nyinyi mnapotoa sadaka au mnapotoa zaka mtakwenda kuwa mafukara, mtakwenda kuwa masikini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa kwetu zaka na sadaka ametuahidi atatuongezea ile mali, na vile vile tutapata msamaha wa Allah kwa kupitia yale madhambi tunayoyafanya kwa ile sadaka ambayo tunayoitoa au zaka.